Mpendwa mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea tena na kipindi chetu cha kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokusanywa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi iliyoisha ilikuwa ni hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, inayoelezea kwanza ubaya wa kuweka nadhiri katika mambo ya maasi au katika mambo ambayo yamekatazwa na sheria, yani sheria imeyakataza. Lakini pia hadithi iliyoisha ilikuwa inatupa mwongozo kwamba si kila jambo ambalo linabeba sura ya kiibada linaweza pia likawa lina sura ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu nje ya ibada. Huyu bwana Abu Israil yeye alichukua kwamba kusimama ni ibada katika sala, lakini pia kusimama ni ibada katika dua kwenye kiwanja cha Arafa. Akachukua kwamba basi bila shaka hata ukisimama tuwe mwenyewe pia juani itakuwa pia inahesabiwa ni katika ibada na utapata thawabu. Akaweka nadhiri katika hilo kwa kipimo hiko, kitu ambacho si sahihi. Lakini pia amechukua kwamba swala la kusimama juani kama mtu amfanyavyo katika viwanja vya Arafa na vitu vya namna hii, yeye aliona ni vitu ambavyo haviwezi kuwa na utata wa aina yoyote. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja akakemea hayo na kumkataza ili kumuondosha katika nadharia kwamba ibada ni ile iliyofundishwa na Mtume, ikielekezwa na Mtume, na wala hakuna njia ya mtu kuanzisha kwa fikra zake na kwa mawazo yake jambo lolote ambalo analifananisha tu na ibada fulani akaamua kulifanya nalo linawezekana kuingia katika sura ya ibada. Baada ya kumaliza mlango huo, tunaingia katika mlango wa 15. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Babu fil muhafadhati ala al-a'mal. Huu ni mlango unaoelezea wajibu wa Waislamu kudumu katika amali, wajibu wa kudumu katika amali. Mlango uliopita unataka tufanye ibada kwa wastani. Mlango unaokuja hivi sasa, huu ufanyaji wa ibada kwa wastani unatakiwa utekelezwe ala dawam, kwa kudumu, usikatike. Na ndilo lilikuwa lengo la msingi la sheria ya Kiislam kuweka utaratibu wa al-iktisad fil ibada, ili nafsi iendelee kupata uchangamfu, ili nafsi ipate hamu, ili nafsi isichukie. Lengo ni kufika huko katika ad-dawam, al-muhafadha, kuhifadhi, kuchunga, kudumu katika utekelezaji wa ibada alizoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala zitekelezwe na mwanadamu katika maisha yake. Mpendwa mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kinachomkera, hakuna kitu kinachomchukiza zaidi ya kumuona mja amefanya amal kisha akakatika katika hiyo amal au akaikatiza hiyo amal. Kasimama usiku siku mbili tatu, kisha baada hapo akaacha. Katoa sadaka siku mbili tatu, kisha baada ya hapo kaacha. Kuna mwingine tamkuta alijiwekea uradi mzuri kwamba kila mwezi mwisho wa mwezi anapeleka kiasi kadhaa mshahara wa mwalimu wa madrasa mmoja. Subhanallah, hii ni amal fadhila, ni amal bora kabisa, amali yenye thawabu na malipo mengi kwa Allah. Allah anapenda amali hii idumu, iendelee, hata kama itakuwa ni kiasi, lakini iendelee, kuliko kufanya jambo kubwa alafu likaja likakatika. Wallahi, hali hiyo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hadid aya 16, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haukufikia wakati kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao katika utaji wa Mwenyezi Mungu, wama nazala min alhaq, na katika kuyatekeleza yaliyoteremka katika kitabu cha Allah. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasiwe kama wale ambao walipewa kitabu kabla yako ewe Muhammad. Fatala alaihimul amad, kisha wakaona umerefuka juu yao muda umerefuka, maneno ya Allah hayateremki tena kwa sababu ya wale manabii kuondoka. Fa asbahu yuallifuna alkutuba min aydihim wa yaz'umuna annaha min indillah, wakawa sasa kwa kule kurefuka muda wa kuja nabii mwingine, muda wa kuteremshwa maneno ya Mungu kutoka mbinguni umesimama na umeshapita muda mrefu, ikawa hawa watu ahli kitab wameamua sasa kutunga maneno yao na kuingiza katika maneno ya Allah na kuingiza katika vitabu vya Mungu. Faqasat qulubuhum, zikawa ovu nyoyo zao. Faqasat qulubuhum, na zikawa ovu nyoyo zao. Hii ni Suratul Hadid aya ya 17 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika sura hii. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, waqaffaina bi'Isa ibn Maryam, waqaffaina bi'Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo kuwaelezea hawa Bani Israil ahlu kitab kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu anasema waqaffaina biIsa ibn Maryam, tukawafatilizia baada ya wao tukawapelekea Nabii Allah Isa ibn Maryam, wa atainahu al-injil, tukamtuma na tukamtumiliza aende na Injil. Waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma, tukajaalia katika nyoyo za wale ambao wanamfuata Isa ibn Maryam ra'fatan wa rahma, upole na huruma. Wa rahbaniyatan ibtada'uha, lakini kwenye suala la utawa ikawa wamejizushia wao wenyewe. Ma katabnaha alaihim, hatukuwaandikia hilo, hatukuwafaradhishia hilo, illa ibtighaa ridwanillah fama ra'auha haqqa riayatiha, isipokuwa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na hawakulichunga hilo haki ya kulichunga. Hii pia ni Suratul Hadid katika aya ya 27. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nahl aya ya 92 anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala msiwe. Hiki ni kisa maarufu kinaitwa mar'atu majnuna, majnunatu Quraish. Kulikuwa na mwanamke mmoja mwehu wa Kiquraish ambaye huyu mama alikuwa na tabia anasuka ukili kuanzia alfajiri, anasuka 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 mpaka umeshakuwa mrefu, umeshapendeza, ameshaufuma, anausuka, ameufuma. Ikifika jioni analichambua chambua akili lote linakuwa zile chani moja moja tena, kana kwamba hamna kitu kilichofanyika. Ikifika asubuhi anaanza tena kusuka, anasuka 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 mpaka inafika jioni, mkeka umeshashonwa. Ikiingia kiza anauchanua chanua wote, anautawanya, chani inakuwa moja moja. Mwenyezi Mungu anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha, Basi wala msiwe nyinyi wenye akili timamu kama yule mwanawazimu wa kike ambaye anayefumua fumua ule mkeka wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya nguvu kubwa aliyoitumia katika kuuandaa. Sasa umefika wakati anufaike nao, anauharibu, anaubomoa, anauponda ponda, anaufanya kila kitu. Sasa yule ni mwanawazimu, ni haki yake, lakini mwenye akili timamu hatakiwi kufanya vitendo vya namna hiyo. Kivipi? Hii ni tashbih. Allah anamfananisha mtu ambaye amefanya ibada kwa lengo la kutaka anusuriwe na moto, kwa lengo la kutaka aingizwe katika pepo. Sasa hajafika wakati wa kunufaika na hiki kitu, yeye ibada anaiacha. Sasa wewe ulikuwa unatoa sadaka, wewe ulikuwa unasaidia yatima, unasaidia wajane, lengo lako ni kuingia peponi. Leo umeacha, vipi ushaingia peponi? Sasa huku ni sawa na mtu ambaye amehangaika katika kuusuka ukili, tayari umeshaisha ukili kusukwa, umeshona mkeka, tayari umeshamaliza kushona mkeka, sasa unatakiwa unufaike nao, unaubomoa. Sasa hii ni kitu hakistahiki kufanywa na mtu mwenye akili timamu ambaye anafanya mambo yake kwa malengo. Lengo lako halijatimia, kwa nini unaacha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijr aya 99 anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anatuambia na sisi, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako. Wa'bud rabbak, endelea kumwabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka kikukute kifo, mpaka kifo kikukute. Na wala haifai mtu kukatisha ibada zake muda kuwa bado anaishi katika ulimwengu, muda kuwa bado pepo hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoihangaikia katika yale aliyoyafanya hajaipata. Ikiwa bado moto huo wa Mwenyezi Mungu anauogopa mpaka akayatoa magovu yake katika ufanisi wa jambo fulani, bado hajauepuka moto huo, kwa sababu hajafa na wala hajahukumiwa. Lengo, dumu katika ibada, endelea na ibada mpaka kifo kikukute uko ndani ya ibada. Ikishafika hapo sasa, hapo ndipo tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhukumu katika kile ulichokifanya. Na kwa uadilifu wa Allah, haiwi mtu aliyemwabudu katika maisha yake mpaka anaondoka katika ulimwengu akamwingiza katika moto. Uadilifu wa Allah haupo namna hiyo. Katika uadilifu wa Allah haiwi mtu aliyemwasi Mwenyezi Mungu toka mwanzo wa maisha yake mpaka anakufa, kwa uadilifu wa Allah haitarajiwi kuingizwa motoni, kuingizwa peponi. Ingawa yote haya inda Allahi mumkin, inawezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.